Ya hapo, hii hapa ni session namba 2, jinsi ya kutengeneza cover, au sio? Ya kuna cover nyingine tunatengeneza siku ya leo ya Shoboy DjHajizTz Jinii, Ajiz Classic TZ. Hakikisha una subscribe account yangu ya YouTube DjHajizTz Jinii. Pia unanifollow TikTok and Instagram and Facebook pia DjHajizTz Jinii. Alafu unadondosha comment kwenye hii video yako. Kama wewe umeview hii video, dondosha comment yako hapo ili unipe nguvu ya kutengeneza tena tutorial nyingine wakati ujao. Okay. Nitafungua project, nitafungua new project. Niangalie beat ambayo nataka nitengeneze cover. Kwa niangalie beat ambayo nataka nitengeneze cover, kwa sababu cover inaendana na wimbo au na beat. So
Bluetooth mode. Bluetooth mode.
Yupo pale na Biti John, nimemuona Biti Beka. Yupo pale na Biti John, nimemuona Biti Beka. Leo ili tuko
nitaitumia hii Maisha ya Bongo beat la DJ5. So nitafungua Adobe, natumia Adobe Photoshop ndo natumia kutengenezea hizi cover, posters, tumia Adobe Photoshop. So cha kufanya nitaifungua Adobe yangu. Nimeifungua Adobe na isikilizia ifunguke. Nasubiria ifunguke Adobe. So hapa itakuwa imefunguka Adobe yetu. Nitafungua, nitachukua picha yoyote ambayo yenye frame ambayo nahitaji ikae cover yetu, picha yetu. So nitachukua nitaweka, then nitafuta, nitaifuta, nitabonyeza hii nini, nitafuta. Kishafuta hapo, naweka background ambayo rangi ya iboi na ikeli, na itanipa mwelekeo wa kukata mimi picha yangu vizuri. So nitaenda kuchagua picha ya DJ, picha yake ni hii hapa. Picha yake ni hii, anaitwa DJ5 TZ. So nitaiweka hapa hii picha. Nikishaiweka hapa, nita remove sasa background, nitaikata. Jinsi ya kukata background, nitabonyeza hii alama, nitagusa, nitachukua hii ya mwisho. Kwa hapa nitakuwa nagusa tu, nagusa na inatoka background kwa wepesi zaidi. Sio mbaya hata chini huko imekata kwa sababu sitoi hadi miguu. Cover nyingi sana huwa natengeneza sitoi miguu, ila tu natoa. So inakuwa hivyo. Nitasafisha, nitachagua hii brush namba 1, nitaongeza kidogo kipimo, nitasafisha. Nitachukua hii brush hii ili ionekane kidogo picha imeishia. So nitasafisha hivyo, alafu hii nitaiweka hapa juu. Nitachagua sasa font kali, title kali. So video tutorial namba 1 nimeelekeza jinsi ya kuzipata fonti. Unaingia Google unaandika pale PSD font unazipata. Kama unahitaji font kwa wingi zaidi, wasiliana na DjHajiz. Fonti zipo nyingi na zina MB nyingi. So nitachagua hapa title kali. Hii beat inaitwa Maisha ya Bongo. So nitachukua fonti hii hapa. Nitachukua fonti hii, nitaiclick, ifunguka hapo hiyo fonti. Ho, mbona naletea kitu cha ajabu? Sio hiyo kumbe. Kwanza ni ya kuifuta. Imezingua hii.
Nitaachana nayo, nitaangalia fonti nyingine hapa. Beat inaitwa Maisha ya Bongo, so nitachukua hii hapa. Nitaifungua. Nitaifungua, inafunguka. Kitu kikubwa usisahau kunifollow. Ukinifollow ndo unanipa mimi nguvu ya kuendelea kusurvive, kuwatengenezea vitu ambavyo mnahitaji au mnapenda. So DJ unahitajika uweze pia kuedit hizi vitu kwa sababu kuna matamasha mengi. Sema tu kila siku umpe mtu akutengenezee hizi cover, utatumia gharama nyingi. Ni bora uweze mwenyewe, ujifunze uweze mwenyewe, uwe mkali kwenye hizi mambo pia. So itafunguka hii project yangu, inafunguka. Hii ni project ya font. Font na zenyewe zina GB nyingi, zina MB nyingi, so hata zinakuwa nzito pia katika ufanyaji wa kazi kama hivi. Umeona inachelewa kidogo, ila tutaivumilia. Ishafunguka hivi, imekaa hivi. So nitagusa hapa hii ya kwanza. Kwenye ile video ya kwanza nimeelekeza baadhi ya hatua za kupitia. Hii beat inaitwa Maisha ya Bongo. So chini nitaandika maisha. Kwenye hii neno la chini nitaandika maisha. Inakuwa kama hivyo. Hey, kumbe ni Maisha ya Bongo. Maisha inakaa juu. Maisha itakaa juu. Maisha itakaa juu. Maisha. Alafu chini tutaandika ya bongo, bongo, tutaandika bongo. Ya tutaweka. Tutaandika bongo. Tutaandika bongo. Kwenye maisha tutaifupisha kidogo isiwe kubwa, alafu tutamalizia maisha ya, then nitaisogeza hapa. Kisha hapa nitakata, nikikata ndo ina save. Ina save title ambayo wewe jina umelinini umeliandika hapo. So tasubiria itakuwa hivyo. Umeona imebadilika na imekuwa hivyo. So lengo langu mimi ni font, nita remove background. Nita remove background na nita save ili title hii jina. Nita save mfumo wa kawaida tu wa picha, kwa sababu nimeitoa ile nani, nimeitoa ile background, kwa hiyo itakuwa transparent. Itakuwa transparent. So hii jina litakuwa nimesha save kwenye kioo. Yep, kwa hapa nitaichukua hii font nitaiweka hapa, itakuwa imekuja kama hivyo. Kuja kama hivyo, ila kuna kitu kimezingua. Kilichozingua ni hizi nani, hizi lights kwenye hii font. Hizi lights tutazinini, tutazipunguza. Kupunguza tutazikata kupitia hii ufuto wetu, tutazikata hapa pa isionekane kama ilikosewa. So nitazipunguza kama hivi, nitazipunguza, itakaa hivyo. Na hii beat sijui tuweke huko juu, tuweke hapa hapa chini. Huko juu tutaweka jina la DJ. Tutazoom, ni simple sana, cover zinatengenezwa simple. Unaona kama mimi hapo natengeneza simple na kitu kinakuwa kikali. Kubwa tu ni elimu tu, kujua jinsi ya njia gani unapita ya kutengeneza kitu kiwe kinyoki. Ila usisahau tu kunifollow, ni mimi DjHajizTz Jinii. So hapa kinachofuata nitaandika hapa jina DJ5, DJ5, DJ5 TZ, DJ5 TZ. Nitazoom, itakuwa hivyo DJ5 TZ.
Maisha ya Bongo Singeli beat. Taandika hapa, taandika Singeli beat vision. Hapa nita space bar, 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 space bar. Kuna aina fulani inakuja hapa kama hivi. Kikubwa ni uwe tu ni creator, yani tuwe tu una vitu vya kufikiria kwa haraka. Katika uwezo wako wa kufikiri ndio uwezo wako wa kutengeneza kitu kizuri. So nitaitengeneza itakaa hivi. Kitachofuata kwenye hii title, kwenye hii nini nyuma font nani background hapa sasa. Hapa ni kutengeneza, ni kuunda background nzuri. So tatafuta background hapa itafaa rangi nyekundu. So nitachukua hapa, nitaiba hii color, nitagusa hapa, nitagusa background kwa nyuma itakuwa nyekundu. Alafu nitaenda kwenye wallpaper zangu. Kwenye wallpaper zangu kuna kitu nataka nikifanye kwenye hii video ya mara ya kwanza, session namba 1 nimefanya. Chukua wallpaper, nataka background iwe na madoido kidogo, isiwe tu nyekundu plain. So nitakuja hapa, nitachagua hapa background color, nitachukua hii hapa, nitachukua hii nini hii hapa, umeona hii, sijui itakuwa kali. Kwa hiyo nitachukua hii, nitaenda kuipaste hapa kwenye hii cover yetu, nitazoom, nitafit kiwango, alafu nitakuja hapa, nitagusa right click, nitakuja kwenye blending option, nitakuja hapa nitaiblend, nitakuja hapa nitakuwa tu nachagua hapa hadi muonekano ambao nautaka mkali. So nitachukua taa hii alafu nitaipunguza kidogo. Hii hapa hii kali. So hii picha nitaiongeza kidogo ukubwa, nitaongeza ukubwa, alafu naona kama hii ikikaa hapa itakuwa poa, kaa hivi. Alafu hii title iwe nyuma ya mtu, nitaishusha hapa, itakuwa hivi, nitaipunguza. Nimeweka hivi ili na hii mashine aliyeshika ionekane, ili iwe unyama zaidi. So hapa cha kufanya, nitaenda nitachagua all social network platform PNG hapa, nitachukua nitaiweka hapa ili ilete madoido fulani, urembo tunasema. Hapa inakuwa hivyo. Then kitu cha mwisho cha kumalizia, nitachukua nani sign yangu Ajizi Classic HC Creator. Ukiona hii logo HC Creator ni maana yake Ajizi Classic ametengeneza hii kitu. So hii sign yangu nitaiweka kwa hapa, nitaweka kwa hapa. Ukiona hii sign kwenye cover za watu ujue ni Ajizi amefanya kitu. So hapa kinachofuata, huyu mtu naweza nikamfanyia effect fulani. Nitachukua effect yangu fulani hapa. Kuna effect ipo, nataka mtu awe na rangi fulani hivi, awe na rangi fulani hivi. Rangi yenyewe naipata wapi sielewi. Nichukue hii hapa, hii hapa naichukua naiweka hapa kwenye kwa huyu jamaa. Nikishaiweka kwa huyu jamaa kwani kuna kitu nataka nikifanya ambacho create, yani hapa hii nini imemfaa huyu mtu. Umeona ilikuwa mwanzo hivi. So nilivyokuja hapa nime create clip mask imemvaa huyu mtu. Nitakuja nitaiblend pia.
Blend, muona mtu anabadilika, inakuwa ina effect fulani vikali. Muona hii issue ndio nilichokuwa nakitaka hichi. Utajiuliza, wewe mwanangu, mbona una rangi ya ajabu? So ni mimi tu nimependa we hivyo. Kwa nitaiongeza hadi kwenye mikono, kwenye mashine inakuwa hivyo. Ni kwa sababu ni cover, sio mbaya. Kwa hiyo nitaisave cover yangu, inakuwa tayari imeshamaliza. Naisave. Kitu kikubwa usisahau kunifollow DjHajizTz Jinii, tuko pamoja, tuko pamoja sana. Yes.